Naam, kwa upande wa Simba Sport Club mnyama mkali atakuwa uwanjani Damiano siku ya Jumapili. Yeye ana Esperance de Tunis kutokea pale Tunisia, mchezo ambao pengine ukafufua matumaini ya Simba ama ukayapoteza kabisa matumaini ya Simba msimu huu kwenye klabu bingwa barani Afrika. Simba ambao jana tuliona wachezaji kadhaa dhidi ya Mashujaa, Oura tulimwona vizuri,
Libas Gwe.
Gweye pia akionyesha kiwango chake kizuri akapachika hadi goli. Wanaenda kucheza na Esperance de Tunis ambao hawakucheza mchezo wa kutisha sana nyumbani, wanakuja kucheza na Simba kwa Mkapa. Unamwona kwa Mkapa anatoka mtu.
Yes. Kwa Mkapa pointi zinacho pale. Watu wanaondoka na wakiwa na alama 0 kwa maana Esperance.
Esperance.
Yes. Simba anakwenda kushinda hii game. Yeah, anakwenda kushinda.
Nini hasa ambacho kinakufanya useme hivyo? Kwa sababu wachezaji hawa pengine ilikuwa spirit ya jana tu, si ya mechi ijayo.
Ukiangalia pia approach ya mwalimu Steven Barker, huwezi ukamjudge kwa mechi moja ya CAF Champions League. Amekutana na mechi yake ya kwanza na Esperance de Tunis, ni timu ambayo misimu miwili nyuma hapo kati ilifika mpaka fainali. Kwa hiyo unakutana na mpinzani ambaye kwanza yuko nyumbani. Ana mashabiki, lakini pia ukiacha hivyo hali ya hewa hivi sasa ni baridi kweli kweli kule. Hivi sasa Simba yuko nyumbani. Yuko Benjamin William Mkapa, uwanja ambao Simba ameingia robo fainali zaidi ya mara 5. Kwa hiyo sitarajii na kuona kwamba Simba ataenda kama underdog katika mchezo wa marudiano dhidi ya Esperance, lakini ataingia kama timu kubwa na timu ya kwanza uwanjani, kwa maana first team.
Yeah.
Hiyo sina mashaka na Simba na Simba watu wengi walikuwa wakijiuliza kusema wanaweza Simba wakamaliza mkia wakashika nafasi ya mwisho bila kuwa na alama. Hiyo ni big no. Ni big no kweli kweli. Nawapa Simba credibility hiyo, wanaweza kuondoka hata na alama 7 kwa sababu ukiangalia michezo ya nyumbani wana michezo miwili.
Yeah.
Na katika michezo miwili ya nyumbani anaweza kukusanya alama 6 Simba. Na sasa hivi Simba tayari anaanza kujipata wachezaji wake, unaona kina Libas Gwe wanarudi taratibu taratibu, Chama katika ubora hivi sasa anarudi. Unaambiwa nyumbani nyumbani Charles.
Kabisa.
Kwa hiyo wachezaji ambao wanafanya vizuri, Nickson Kibabage pia usajili mpya wa Simba Sports Club.
Ndio.
Nadhani umeona shughuli yake ambayo anaifanya, anajaribu kuvaa viatu vya Mohamed Hussein Shabalala japo hajafikia engo hiyo, lakini unamuona taratibu ana gain kile kitu ambacho mwalimu Steven Barker alikitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo kwangu sioni Simba ikiingia kama underdog. Nadhani wasipokaa vizuri Esperance de Tunis wanaweza kufungwa hata magoli mawili matatu siku ya tarehe 1. Na kutokana na hiyo ni kutokana na quality ya kikosi cha Simba kwa hivi sasa inakuwa tishio na inatengeneza nafasi nyingi na inazitumia pia.
Libasa Gwe, Clatous Chota Chama, Oura jana walionekana kama kuelewana hivi.
Yes.
Mwalimu aingie nao kwenye mchezo unaokuja?
Bila shaka nadhani ni chaguo la kwanza. First 11 yake atakuwa ameshaipata hivi sasa. Anajaribu tu kuangalia tabia za wachezaji, huyu anapenda nini, huyu anafanyaje hivi, huyu mafundisho yangu anapokea kwa kiasi gani, kuangalia anapokea haraka taratibu na kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa structure ya jana na approach ya jana ya Simba dhidi ya Mashujaa inatoa confidence kwao, kwa sababu kama wangepoteza mchezo wa jana isingeongeza chochote kwenye mchezo wa Esperance, lakini kushinda kwao imewaongezea kitu, na hata wachezaji wapya wameendelea kugeti momentum nzuri kwa kujuana zaidi na wachezaji wenzao. Angalia goli la Libas Gwe, massive kweli kweli, anakuwa hatari, anatuliza. Unaona hata mikimbio yake, footwork anayo, brain football 100%. Kwa hiyo unakuwa hauna mashaka na mchezaji kama Libas na wachezaji wengine ambao ni maingizo mapya kwenye kikosi cha Simba. Kwangu naona mchezo huo wa marudiano Simba anaondoka na alama 3.
Kingine Damiano, hapo kwenye mchezo huo, mchezo ambao wamecheza jana Simba hawatofautiani sana na Yanga kile ambacho kilitokea. Kabla Yanga hawajaenda Misri walicheza na Mashujaa wakawafunga magoli 6-0.
Ndio.
Yanga anaenda kupasuka away. Simba amecheza na Mashujaa amefunga magoli 2-0. Anaenda kukutana na Esperance de Tunis. Haiwapi hofu ile kwamba kushinda kwa Mashujaa, daraja la Mashujaa ni la kawaida, tunakutana na watu ambao wanajua kucheza michezo hii mikubwa. Haiwapi ile hofu Simba kwamba pengine huenda tukapoteza na sisi kama ambavyo ilitokea, maana wenzetu walishinda 6, sisi tumeshinda mawili, lakini tukue.
Tunaelekea hapa. Hiyo inakaaje hapo hasa?
Na kuelewa Charles, na kuelewa sana, lakini ukiangalia kwa ukubwa na kwa upana zaidi wa kikosi cha Simba na kikosi cha Mashujaa ni vitu viwili, renki ziko tofauti. Mashujaa ni daraja la kati kuelekea daraja la chini, lakini Simba ni daraja la juu. Yes, wanakwenda kukutana na Esperance ambao ni wazuri kweli kweli, lakini hayo masuala yanaweza yakawepo na hizo fikra, lakini tuangalie Simba wako nyumbani na ni uwanja ambao wameshautumia sana kuweza kufuzu kuqualify robo finali, na wameshautumia sana kupindua meza, wamefungwa timu nyingi sana pale Wataingia na hiyo confidence kushinda kwanza kwa Mashujaa, lakini hiyo haiwapi kwamba Mashujaa ni sawasawa na Esperance.
Kabisa. Esperance, okay.
Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wao kushinda kwao ni watatengeneza ile hali ya kiushindani na haiba kwamba tulitengeneza nafasi tukazitumia. Why not kwa Esperance? Hebu tujaribu, hata kama ni timu ambayo ni kubwa kushinda sisi, wanawekeza sana, wana wachezaji wana majina makubwa, hawaimbwi sana, lakini wana quality kweli kweli tofauti na sisi. Hebu tufanye, tujaribu kama tulivyofanya kwenye timu, kwenye mechi ambayo imekwisha. Kwa hiyo haitotoa profile nzima kwamba kwa sababu walishinda na hiyo wanatakiwa kushinda, lakini ita motivate na itawapa confidence against the opponent ambaye wanakwenda kukutana naye. Ni mashindano mawili tofauti. Huwezi kufananisha NBC na CAF Champions League, lakini ukiangalia opponent ambaye amekutana naye Simba hakuwa tishio wa hivyo. Hata nafasi ambazo ametengeneza si nafasi tishio kama labda alitengeneza nafasi zaidi ya 5. No, ni nafasi moja counter attack, Diarra anaweka kamba na kutokana na makosa pia ya Kapombe, umri umemtupa mkono, unaona kabisa mikimbio yake, speed hana hivi sasa. Kwa hiyo kwa makosa ambayo yalifanyika mechi ya kwanza sitarajii kuyaona tena katika mchezo marudiano.
Damiano, kwa sekunde zisizozidi 30. Naamini viongozi, mwalimu na mashabiki wengi wa Simba wanaifuatilia Sport Kick ya Kemgongo TV.
Ndio.
Kitu gani kimoja tu Steve Barker anatakiwa kiweke kichwani kuelekea mchezo huu?
Kwanza Simba hivi sasa wanaingia wakiwa hawana pressure yoyote. Stories zimeimbwa sana kwamba Simba wanaweza wasipate alama. Lakini hii ndio mechi ambayo inakwenda kuamua kwamba iwapo Simba akipoteza basi shughuli yake yes imeishia hapo.
Matumaini yanaisha.
Kwa hiyo wanaenda kuingia kwenye huu mchezo wakihitaji matokeo. Hiyo ni aina ya kwanza ya approach. Lakini aina nyingine wanaingia kwamba liwalo na liwe. Naogopa sana timu ambazo zinaingia liwalo na liwe. Wanaweza wakakupa tough game kweli kweli, wakawa ni wabishi kufunguka, ukawafungua wakabisha, lakini wakatengeneza counter attack, wakaenda kushambulia. Kwa hiyo mwalimu Steven Barker atengeneze approach nzuri ya kuweza kupata matokeo. Watu bado wana imani na Simba, watu wachezaji pamoja na benchi la ufundi, viongozi pia na wadau wa soka wana imani na Simba yao kwamba wanaweza wakapindua meza, wakapata alama 9 kwenye michezo yao hiyo mitatu, wakafuzu robo finali.
Damian, shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kemgongo TV na mwanafamilia kabisa ambaye uko pamoja nasi na umetazama kwa uzuri namna ambavyo tumedadavua na kuchambua michezo hii mikubwa ambayo weekend hii tunaishuhudia, mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly, lakini Simba dhidi ya Esperance. Yote haya ni kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa hapo ndipo tamati ya kipindi hiki murua na maridhawa cha michezo cha Sport Kick. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya mwenzangu Damian Haule, mimi ni Charles Fabian, nyuma ya kamera na Nathaniel Majani. Bye bye.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.